Amina, amina. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Danieli anasema kwamba wamjuao Bwana watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini hapa kitabu cha Ayubu kinatuambia mjue sana Mungu ili uwe na nini? Amani. Maana ni kwamba ukimjua Mungu vizuri, unakuwa na uhakika na Mungu, unakuwa na imani naye, na utakapokuwa na imani naye, hata mawimbi yanapokuwa yakipiga, utakuwa na uhakika wa kuvuka. Haijalishi uko kwenye dimbwi la matatizo, lakini unakuwa na ule uhakika wa kwamba hili nalo litafanya nini? Litapita. Haleluya! Maanake moyo wako unakuwa una amani, unakuwa na ule utulivu wa ndani. Kule kutapatapa kwa ndani kunakuwa hakupo, kwa sababu una imani ya kwamba hili nalo litafanya nini? Litapita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini unapokuwa haujamuelewa vizuri Mungu, haujajua ahadi zake kwamba Mungu amesema nini juu ya hili ninalolipitia, maana yake utaendelea kuitesa akili yako, nifanye nini ili niweze kutoka hapa? Usijue ya kwamba majawabu ya mashaka yako yako katika Mungu. Haleluya, haleluya. Najua hujanielewa. Kwa kifupi ni kwamba kila jaribu unalolipitia lina mlango wake wa kutokea. Au hiyo kama haitoshi, iko hivi: kila kufuli lina ufunguo wake. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba tukijua ya kwamba huyu Mungu tuliye naye, baada ya kazi aliyoitiwa ya msalabani, alisema neno moja tu kwamba imekwisha. Hakuna msiba uliobakia katika maisha yetu ambao una nafasi ya kuendelea kusimama. Hakuna tatizo wala teso ambalo litaendelea kusimama katika maisha yako na likafanikiwa. Bwana asifiwe. Yote yamekwisha. Haleluya, haleluya. Huwezi ukawa na amani wakati hauna majawabu ya kwamba itakuwaje kesho. Tatizo kidogo, mapigo ya moyo yanabadilika. Unaanza kuliona kwamba tatizo hili kwenye ukoo wetu liliwahi kumpata na mjomba, lakini mwisho wake tulimzika. Unaona hali ya hewa inaanza kubadilika. Lakini kwako wewe ambaye unamjua Bwana, una maneno ndani yako. Biblia inasema kwamba sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Neno la Mungu unapolisoma namna hiyo linahuisha nafsi yako, linakufanya kuwa mpya tena mwenye nguvu, linakupa ujasiri. Haleluya, haleluya. Unaanza upya. Unaangalia Zaburi ya 46:1, anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Kumbe hata katika changamoto unakuwa na uhakika kwamba Bwana yupo katikati yako.
Nitapita katika changamoto hizi, lakini nitavuka nikiwa salama, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Haleluya. Anasema tujapopita katika maji mengi hayatatugarikisha. Kwa hiyo unapokuwa una ahadi za Mungu za kutosha juu ya changamoto unazozipitia, unabaki una amani katika moyo wako, unakuwa na uhakika wa kuvuka salama. Kinachopungua ni kule kuuelewa ukuu wa Mungu, ni kule kumjua Mungu katika kina na mapana. Inaumiza mioyo, inaumiza mioyo pale ambapo tunapokuwa na jina la waliookoka, lakini yanayotajwa kwetu ni yale yanayotajwa duniani. Kinasikitisha sana. Nikawa kwenye ibada maeneo fulani, mchungaji akamwinua kijana mmoja, akamwinua na binti, akasema kwamba hawa tulikuwa tumewatenga tukawafukuza na kanisa, lakini wameomba kurudi, na shida ni kwamba wamefanya dhambi ya uzinzi. Historia niliyoipata ni kwamba yule baba alikuwa na mke wake na yule mama alikuwa na mume wake, na wote wapo pale kanisani. Sasa hiyo ni shida kubwa sana, ni shida kubwa sana, inaumiza moyo kwamba hilo ndilo kanisa la Bwana, hayo ndiyo maisha tuliyoitiwa, hayo ndiyo maisha ambayo yatakayotusaidia kwenda mbinguni. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Unajua hiki ninachokizungumza ni kweli na kimefanyika hapa hapa kwetu, ila sio katika kanisa hili. Kimefanyika katika anga lenu hili hili la Ruaha Mbuyuni. Maana kabla ya kufika hapa nilikuja kama mgeni, kwa hiyo nilifika huku na kule na Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maisha haya hayawezi yakawa msaada kwetu kutufikisha mbinguni. Iko hivi. Kwa nini umeokoka? Hebu nikufikirishe swali hili. Kwa nini uliamua kuokoka? Ajenda kubwa ni moja, nimuone Bwana kuanzia maisha hapa duniani hata nifike mbinguni. Petro akamuuliza Yesu kwamba sisi tulioacha vyote tukakufuata wewe tutapata nini? Akamwambia ni mara mia hapa duniani na kisha uzima wa milele. Na hiyo ndiyo ajenda kubwa. Ninajua hata kwako pointi hiyo ndiyo inayokusukuma kuendelea kung'ang'ana katika maisha haya. Lakini kwa chaguo letu hili lazima tukaze mwendo, lazima tutie bidii, tusiwe na ule wokovu wa kusukumwa sukumwa, tusiwe na ule wokovu wa kichanga kichanga ambao hatujui chochote. Tuwe na ufahamu wa kutosha ili tuishi mapenzi ya Mungu na kuwa na uhakika na kumuona Mungu siku moja. Mbinguni hatutaingia kwa kuhurumiwa, tutaingia kwa sifa zetu kama watu walioshinda.
Ukishindwa imekula kwako. Haleluya.
Amen.
Yeah. Ukishindwa imekula kwako. Kama hauelewi ninachozungumza, hebu angalia ile Ufunuo 21:27. Andika, utasoma kwa nafasi yako. Inasema, na ndani yake kamwe hakitaingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo mbingu haiingiriki kizembe kizembe. Na kama tumeokoka kwa lengo la kwenda mbinguni, lazima tukaze mwendo, lazima tutie bidii katika kutafuta uso wa Bwana, lazima tuwe na ujuzi wa kutosha wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tukifanya vizuri katika kuijua siri ya Mungu, inatusaidia kufungua milango mbalimbali, itatusaidia kuishi maisha matakatifu ya kuishinda dhambi, itatusaidia kujua siri ya kumtolea Mungu ambako kunapatikana mafanikio hata katika vyanzo vya mapato yetu. Umasikini nao utawapeleka watu wengi jehanamu. Lakini kadri tunavyomjua Bwana, kadri tunavyomjua Bwana, inafungua milango, inafungua vifungo mbalimbali, inatupa uwanja mpana katika kumjua Bwana, na inakuwa ni sehemu ya sisi kujiingiza katika matokeo chanya. Tunaufurahia wokovu, tunaanza kuenjoy maisha ndani ya Kristo kuanzia hapa duniani hadi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie na hiki kitabu, some kile kitabu cha Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Nasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndilo linalotufanya tukue, na neno la Mungu ndilo linalofanyika kuwa siri ya kututoa katika vifungo na maangamizo. Tunapokuwa hatujashiba neno la Mungu vya kutosha, maana yake ni kwamba tunakuwa sisi ni mateka. Ukisoma ile Hosea sura ya 4 mstari ule wa 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma Biblia habari njema yenyewe inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kutokunijua mimi. Tunahitaji tumjue Mungu. Tunahitaji tumjue Mungu. Tunahitaji tuwe na maarifa ya kutosha katika Mungu ili tusaidie kuwa na uhakika wa kuishi maisha yenye ushindi, maisha yenye mafanikio, maisha yenye matokeo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe kupitia wasaa huu ambao tumekuwa nao kwa ajili ya kusikiliza kutoka kwa Bwana.
Wakati mwingine tumekuwa katika nyakati ngumu za kuumizwa, za kulia na mapito tunayopitia. Tumetamani saa nyingine kuwafikia watumishi wenye majina makubwa ili wabandike mikono yao juu yetu ili tuweze kuondokana na changamoto zile. Ni sawa, lakini shida kubwa ambayo wakati mwingine inaweza ikaendelea kutuumiza na kututesa ni katika hali ya uelewa. Tukishajua ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu, maana yake ni kwamba itatupa amani, itatupa kuchangamka hata kabla tungali katika hali ya kuumizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kila changamoto itahitaji mpaka ukimbie kwa mtumishi wa Mungu. Ninajisikia kichwa kinagonga, unakimbia kwa mchungaji. Ifike mahala wakati mwingine hata watumishi wa Mungu tuachie nafasi za kupumzika pale ambapo tunapokuwa tumejua ahadi za Mungu juu ya maisha yetu. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni askari, una uwezo wa kufanya lolote, una uwezo wa kutamka chochote na mbingu ikaitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Injili ya Yohana, no, Marko 11:23. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumzia habari ya imani, ya kwamba tukiamini kwa kile ambacho Mungu anasema, alafu ile imani ikawa ni ya kutoka ndani ya moyo, ni kwamba anaahidi kwamba hicho tunachokiamini kitakuwa cha kwetu. Haleluya. Haleluya. Anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe kule, wala asione shaka moyoni mwake, hayo asemayo yatakuwa yake. Sasa Biblia inasema yeyote. Haleluya. Sasa kwenye yeyote na wewe umo. Ni swala tu ambalo linatudai, yani kwamba tupate picha, tupate uelewa. Haleluya, haleluya. Mpaka hapo bado una amani? Amen. Basi naomba niishie hapo. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu uliye hai, mfalme mkuu, ninasema asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Nikushukuru kwa wakati na majira haya tena ambayo tumekuwa mbele zako kwa ajili ya kujifunza maneno yako ya uzima. Baba, ninasema asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umetuongoza, umesema nasi. Nasi Bwana tunaendelea kukushukuru kwa yote ambayo umetuhudumia kwayo. Ninarudisha sifa, heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu mkuu unayestahili sifa. Baba, ninaomba na kushukuru kwa haya, ni katika jina lako Yesu ninaomba, amen. Amen. Mungu akubariki.
Amina. Haleluya, haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa naomba usimame pale ulipo, simama kwa miguu yako sasa, kwa kuwa ujumbe wa neno la Mungu umekuja kwa utaratibu sana. Mtumishi wa Mungu ni mwalimu mzuri, amesema na wewe.